Jusqu'à ce que ta gloire descende. Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Est-ce qu'on peut le faire simple? Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, oh, Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Est-ce qu'on peut le faire? Oh, oh, Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Elia, Elia, Elia. Nous voulons ta gloire en ce lieu. Nous voulons ta présence en ce lieu. Alléluia. Jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, oh, Elia, Elia, Elia. Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, oh, j'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, Elia, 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 Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Est-ce qu'on peut le faire simple? Elia, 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 Elia. Oh, oh, Elia, Elia, Elia. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, oh. J'entendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. J'entendrai jusqu'à ce que, j'entendrai jusqu'à ce que sa gloire. On peut le mettre plus fort. J'attendrai jusqu'à ce que, j'attendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Plus fort que ça. J'attendrai, j'attendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, j'attendrai, j'attendrai ce que sa gloire descende.
Jusqu'à
Elia, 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 Elia,
Elia,
Elia, Elia. J'entendrai, j'attendrai juste.
jusqu'à ce que
Est-ce qu'on peut s'élever tous ensemble?
descende.
On peut s'élever tous ensemble. Alléluia. Nous voulons ta gloire en ce lieu. Nous voulons que tu te manifestes en ce lieu, ô Père de gloire. Alléluia.
Jésus.
Jusqu'à ce que sa gloire descende. Oh, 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 J'attendrai jusqu'à ce que sa gloire descende. J'attendrai, j'attendrai jusqu'à ce que sa gloire. On peut le faire, c'est très simple. J'attendrai jusqu'à ce que.
J'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende.
J'attendrai. Sijakuona ukiimba. Oh, j'attendrai.
J'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende.
J'attendrai. Alléluia. Je ne t'ai pas encore te vu chanter. J'attendrai, j'attendrai.
J'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende.
Jusqu'à ce que, jusqu'à ce que. Oh, j'attendrai, j'attendrai. Jusqu'à ce que ta gloire descende en ces lieux, en ces lieux.
Jusqu'à ce que ta gloire descende.
J'attendrai jusqu'à ce que,
J'entendrai jusqu'à ce que ta gloire descende.
jusqu'à ce que ta gloire descende. Oh, j'attendrai jusqu'à ce que, oh.
J'entendrai jusqu'à ce que ta gloire descende.
Unaweza sasa kuhitaji presence ya Bwana na kuhitaji Mungu aendelee kutushiriki katika ibada yetu ya siku ya leo.
Jésus.
Ukihitaji nguvu za Bwana ziendelee kutushiriki katika siku ya leo.
Seigneur, montre-toi
Ukihitaji presence ya Bwana ndio iko conducteur ya siku ya leo.
tel que tu es.
Saint-Esprit ndio iko conducteur ya ibada yetu ya siku ya leo.
Oh, Rabbi, montre-toi, montre-toi tel que tu es.
Haleluya. Haleluya. Sijakuona ukiomba, sijakusikia ukiomba. Sijasikia ukishukuru Bwana. Haleluya. J'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende. Tongo etana, butu einda, e. Kembo na Nzambe etondi mokili, mokili elingi yeye Baba, wapi kolo na bilemu. Eza yo mosika te yo, eza yo mwana pate, kumama Nzambe na nga,
Hey Yahweh, hey Yahweh,
kumama Yawe,
hey Yahweh,
oh kumama Nzambe na bomoi,
hey Yahweh,
kumama Yawe. Na mokili batunaka ngai, wapi Nzambe na yo, na yoleli na lolendo afandi na kembo. Ye Nzambe mobali, Nzambe ozongaka nsima te, tika na leto na yo, na makasi na nga, ekumama Nzambe na bomoi. E Yawe, kumama Yawe, e Yawe, oh kumama Nzambe na bomoi. E Yawe, e Yawe, e Yawe, oh kumama Nzambe na bomoi. E Yawe, kumama Yawe, oh tongo etana, butu einda, e. Kembo na Nzambe etondi mokili, batunaka ngai wapi Nzambe na yo, Nzambe na ngai afandi na kembo, okumama Nzambe,
hey Yahweh,
kumama Yawe, e Yawe, okumama Nzambe na bomoi, okumama Yawe, oh e Yawe, oh e Yawe, oh e Yawe, Yawe Baba afandi na kembo, Nzambe nanga, ye Nzambe mobali, Yawe nanga, oh e Yawe, oh e Yawe. Utala biso toyembeli yo, tala biso tosanjoli yo, e Yawe,
Yoka lelo
e Yawe.
Nzambe.
Yamba lelo losambo na nga, e Yawe, ozali Nzambe na nga, kumama.
Haleluya, Yahweh kumama.
Jésus.
Yahweh kumama.
Okumama ye, kumama ye, kumama Yesu nanga, kumama.
Kumama ye, kumama ye, kumama Yesu nanga kumama.
Mama Yesu. Utaweza shangilia Yesu na vigelegele ukipiga mikono yako ukifurahia Yesu.
Masiya Yesu e, tika nayembela yo e.
Kumama ye, kumama ye, kumama Yesu nanga
Yesu nanga.
Mpona nyonso yosali kati na ngai, tika nakumisa yo e.
kumama.
Kumama e, kumama e, kumama Yesu nanga.
Yesu nanga kumama.
Mpona nyonso yosali mpona bomoi na ngai, tika tokumisa yo e.
Kumama ye, kumama ye, kumama Yesu nanga kumama.
Oh, kumama ye, kumama ye, kumama mosantu alola, kumama.
Mama e, kumama e, kumama Yesu nanga.
Kumama ye, kumama Yesu nanga.
Makambo elekelaka nga, okamaka ngo na nguya na yo e.
Mama
Makambo elekelaka nga, okamaka ngo na nguya na yo e. Ata nakomi na suka, Nkolo nakomona loboko na yo.
Jésus.
Ah, ah, obele,
Obele yo, obele yo, obele yo, mosusu te.
ah,
Ah, ah,
lelele,
Mobele yo, mobele yo, mobele yo, mosusu te.
ah, yeah.
Ah, mobele yo, mobele yo, mobele yo, mosusu te.
Obele yo,
Ah, ah,
omonisa makofi kambo na yo.
Obele yo, obele yo, obele yo, mosusu te.
Nzambe mosusu nani ye, ata mwana moye mwana mama ebele.
Obele yo, obele yo, obele yo, mosusu te.
Oh, mobele yo Nkolo, mobele yo Yesu,
Obele yo Nkolo, obele yo Yesu, obele yo Nkolo, obele yo Yesu, obele yo,
mobele yo, mobele yo, mobele yo, mobele yo, mobele yo, oh, mobele yo.
obele yo Nkolo, obele yo Yesu, obele yo Nkolo, obele yo Yesu, obele yo.
Ngai nasimama, pesi na ye kama, ekosa bomoi, komona Yesu na nga.
Utaenda sasa kushukuru Mungu kubya mzuri binyasha kutendea na kusema asante Seigneur pour ta grâce. Asante Seigneur kwa existence yangu. Asante Seigneur kwa vyote vyenye uko tenda katika maisha yangu. Ukisema Mungu asante kwa yote unaofanya katika maisha yangu. Parce que kama isingelikuwa Yesu Kristo peut-être haungeli existe. Mais kwa neema yako ndio inakufanya tena ukue katika siku ya leo. Kufikisha siku ya leo haiko kupenda yako, lakini iko kupenda ya Mungu. Utaenda kushukuru Mungu kwa vyote vyenye anakutendeaka mu maisha yako, katika maisha ya ujana. Hata ukiwa na mission évangélique uko neema, utaweza kushukuru Mungu kwa kuwa aliweza kukufikisha hapa katika kanisa letu. Merci Seigneur pour ta présence. Merci Seigneur kwa uwezo wako. Merci Seigneur kwa kuwa njoo umependa tena katika siku ya leo tukue hapa. Parce que kama sio wewe hatujui kama tungelikuwa wapi. Parce que kama sio wewe hatujui kama tungelifanya nini leo. Lakini neema yako ndio inatufanya tukue leo. Lakini neema yako ndio inatufanya tuishi leo. Kama tuko leo ni kwa neema yako. C'est pourquoi Seigneur tuko reconnaissant tena kusema merci pour ta gloire. Merci Bwana kuyote ambao unaendelea kutenda katika maisha yetu, Père de gloire. Tu mérites de notre vie. Tu mérites de notre vie, oh Seigneur. Utaendelea kushukuru Mungu, sijakusikia kushukuru Mungu, utaendelea kushukuru Mungu. Yesu mwenyewe anaendelea kufanyia vitu ya mzuri sana. Haleluya. Yeye ndio anastahili. Yeye ndio anastahili na kuabudiwa.
Yeye ndio anastahili na kutukuzwa. Yesu mwenyewe anafanyaka vitu vya mzuri kwa maisha yako. Yeye ndio anastahili na kuabudiwa. Yeye ndio anastahili kushujudiwa. Maana kuna jina ambalo tulipewa kama sio jina la Yesu kuokolewa nalo. Hata Biblia iliweza kusema katika kitabu ya Wafilipi ikisema Bwana Mungu alimtukuza sana hata na kumupa jina lililo juu ya kila jina. Hata katika jina lake kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri wa kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo alikuokoa. Yesu Kristo alisafisha damu, alikusafisha kwa damu yake. Hivi utakuwa haikonesa kuweza kupaza sauti tena kwa kuweza kumrendre grâce juu ya bien alikufanyizia. Ukitazama ukubwa wake, ukitazama maneno yake, matendo yake makubwa, ukitazama yale aliyoumba, hata unakula chakula kila siku, iko neema ya Bwana ndio inafanya ile. Ndio maana ule Bwana anastahili kuwa élevé, iko plus élevé, iko plus élevé, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Ndio maana itakuwa wakati tena kuweza kuonesha prière ya shukurani kwa yote ambayo alitenda katika msalaba, ukimwabudu vile vile. Utaenda kuabudu Bwana katika maombi, utaenda kuabudu Bwana katika maombi ambaye anaendelea kutenda katika maisha yako, ambaye alikuokoa, ambaye alikusafisha, ambaye alikutakasa kwa damu yake. Umetakaswa kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani. Umetakaswa kwa sababu kuna yule damu ambayo ilimwagika kwa msalaba ili uweze kupata kuokolewa. Oh Seigneur, oh Seigneur, nous te bénissons, nous te bénissons, ô Père de gloire, kwa kuwa ulituokoa. Nous te bénissons, ô Père de gloire, kwa kuwa umetusafisha. Tuko safi kwa sababu ya damu yako. Tuko safi kwa sababu ulituokoa. Merci Seigneur pour ta présence. Merci Seigneur kwa damu yako iliyomwagika kwa msalaba. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza oh Seigneur, car tu mérites l'adoration. Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout. Tu es élevé au-dessus. Utakuwa ukisimama tu, usichoke kusimama, maana tuko mbele ya Bwana. Yesu ndio mwenye iko élevé au-dessus de tous nos problèmes. Alléluia, tu es élevé au-dessus de tout. Tu dois te concentrer dans la présence de Dieu. Tu es élevé.
Le nom de Jésus. Oh, Yahweh.
Nous sommes dans sa présence. Nous sommes dans sa présence. Nous sommes dans sa présence. Alléluia. Hey.
Nous évoquons le nom de Yahweh. Yahweh.
Tu es élevé au-dessus de tout.
Nous évoquons le nom de Jésus.
Jésus, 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 tu es élevé au-dessus de tout.
De tous les noms. Oh oui, tu es élevé.
Tu es élevé au-dessus de tout.
Tu es glorifié.
Tu es élevé. Jésus, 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 Jésus. Jésus, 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 tu es élevé. Tu es élevé au-dessus de nos problèmes. Tu es élevé, oh Seigneur. Tu es élevé au-dessus de tout. Tu es élevé au-dessus de tout, oh Seigneur. Au-dessus de. Itakuwa occasion tena kuweza kusema vitu ya mzuri yenye Mungu anakutendeaka ukimwabudu. Est-ce que tu peux encore adorer le Seigneur? Unaweza piga magoti hata kwa kuweza kumheshimu. Alléluia. Au-dessus de tout, au-dessus de mes problèmes, tu es élevé, tu es élevé, tu es élevé. Oh Seigneur, hakuna mwingine wa kuabudiwa kama sio wewe.
Alléluia, tu es élevé. Tu es élevé au-dessus de tout. Au-dessus, au-dessus. Et tu es au-dessus, au-dessus de, tu es élevé au-dessus de tout.
Au-dessus de tout. Tu es élevé au-dessus de tout. Tu es élevé au-dessus de tout.
Ici et maintenant, ça se passe maintenant. Ici et maintenant, ça se passe maintenant. Ici et maintenant, toucher. Est-ce qu'on peut le faire? Ici et maintenant.
Ici et maintenant, ça se passe maintenant.
Passe maintenant. Ici et maintenant.
Ici et maintenant, touché.
Alléluia. Oh, ici et maintenant.
Ici et maintenant, ça se passe maintenant.
Ça se passe maintenant. Ici et maintenant.
Ici et maintenant, touché.
Touché. Ici et maintenant.
Ici et maintenant, ça se passe maintenant.
Ici et maintenant.
Ici et maintenant, touché.
Anastahili Bwana. Anastahili Seigneur. Tutakuwa tukishimama. Hallelujah.
Oh, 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 j'écris à toi. Oh, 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 j'écris à toi. Oh, oh, oh,
J'crie à toi.
oh,
Oh, j'crie à toi.
Yoka likonzi na moto.
J'crie à toi.
Oh, j'écris à toi.
Oh, j'crie à toi.
Yeah. Sandro. Si à maintenant, ça se passe maintenant. Si à maintenant,
Touché.
si
Ici et maintenant, ça se passe maintenant. Ici et maintenant, touché.
J'crie à toi, ô Seigneur. Il est écrit quand il malheureux que l'Éternel attend. Il te sauve de toutes ses détresses. Iko encore moment ambao tunataka onesha Mungu mahitaji yetu. Tukimwonesha aweze kutenda katika maisha yetu. Tukihitaji presence yake endelee kuonekana katika maisha yetu, ili tuimpacte monde, parce que hatutaimpacte kama presence ya Bwana haitaonekana katika maisha yetu. Utaweza kuomba Mungu pour que tuimpacte, il faut tutii maneno yake, il faut tutembee katika kutii, il faut tutembee katika kusoma maandiko, il faut tudemeurer ndani ya parole de l'Éternel. C'est pourquoi utaomba Mungu ye mwenyewe atuwezeshe. Biblia inasema tunaweza yote katika Kristo anayetutia nguvu.
Mungu atatufanya tuweze kuweza. C'est pourquoi Bwana Mungu tutalilia saa hii atuwezeshe, atuendeleshe mbele katika parole de l'Éternel, atuendeleshe mbele hata maendeleo yetu uweze kuonekana na kila mtu. Tutaombea kanisa yetu, Mungu aweze kuleta uamsho. Tutaomba kanisa yetu kuanza ku direction mpaka kuma AL hata mpaka kuvijiji. Mungu awasaidie. Jeunesse yote ya communauté utaomba Bwana aendelee kusaidia, aendelee kuendelesha mbele. Na aendelee kupatia viongozi hata wa jeunesse kwa ajili ya kuconduire ba jeune vizuri. Utaombea familia yako. Unayama probleme zenye ziko mfamilia yako, utaweza kujiombea. Oh, je crie à toi, oh. Je crie à toi, oh. Iko mama tena utaweza kujiconcentrer ku prière. Haiko mama yenye utakuwa ukuona wa pembeni yako. Hii haiko mama yenye utakuwa kwa shangalia benye biko mbele. Iko mama ya prière. Je crie à toi. Oh, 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 oh. Je crie à toi. Hii mama utakuwa mama utaonesha haja zako kwa Bwana. Je crie à toi, oh.
Yesu, Jésus, Jésus. Nous venons à toi. Nous venons à toi. Oh Yahweh, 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 Yahweh. Nous venons à toi. Nous venons à toi, mon roi. Nous venons à toi. Nous venons à toi.
Nous venons à toi.
Nous venons à toi.
Nous venons à toi.
Gloire au Père de gloire, au Père de gloire, au Père de gloire.
Oh Yahweh,
Merci Seigneur parce que tu
Yahweh, Yahweh,
Yahweh,
Yahweh, Yahweh, nous venons
Yahweh, à toi.
nous venons à toi, mon roi.
Nous venons à toi. Est-ce que tunaweza pigia Yesu vigelegele? Unapigia Yesu mikono ya bien ukimshangilia kwa yote. Sija kusikia ukiacclamer pour Dieu, sija kusikia ukiacclamer. Alléluia. Amen, amen. Eh? Amen, amen. Ningelipenda mbele tuende kusifa. Sijue kama tunajua. Oyo salipo nanga ngai bomba tena yembi zualoku. Kama atajua atatuimbisha hayo tukisifu Bwana kwa mbele ya kusifu Bwana. Amen, amen. Eh? Ba itakuwa nyimbo tu ya baimbaji anatuimbisha. Amen, amen. Eh? Okay, twende.
Yesu.
Piga mkono juu ya sifa ya Mungu, piga mkono juu ya sifa ya Mungu. Ata oza na ba, ozobetelaka Yesu maboko, osala bien. Osali ya mingi, nakoki kobomba nyonso te, eleki ebele, zwa lokumu. Naye maboko pamba te, namemi mikumba ya miyano na nga. Pema yapesi ngoshama, makasi ya ofele, nafutelaka mbango te. Ata minoko nkama bakoki koyembela yo na loyemba lelo. Nini napesa?
Nini napesa na Jehova oyo asali ya mingi na bomoi na nga.
Nini napesa?
Nini napesa na Jehova oyo asali ya mingi na bomoi na nga.
Yeah. Na Jehova. Nini napesa?
Nini napesa na Jehova oyo asali ya mingi na bomoi na nga.
Yeah. Na Jehova. Yamba, yamba, yamba.
Yamba, yamba, masanjoli yamba matondo.
Lokumu nyonso topesa na ye.
Yamba, yamba, masanjoli yamba matondo.
Yamba, Zwa lokumu, zwa lokumu.
Yamba, yamba, masanjoli yamba matondo.
Lokumu nyonso topesa na ye.
Yamba, yamba, masanjoli yamba matondo.
Zwa, zwa lokumu.
Yamba, yamba, masanjoli yamba matondo.
Lokumu nyonso topesa na ye.
Yamba, yamba, masanjoli yamba matondo.
Oh.
Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Oh, nga nalingi Yesu, nga naponi Yesu, nga naza na Yesu. Amen. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Oh, tika ngai nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nasanjola Nzambe. Yeah. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Nga nalingi Yesu, nga naponi Yesu. Ah, amen. Alléluia, amen. Vigelegele, vigelegele, tukishimama sie pote kwa ajili ya kuacclamer le nom de Dieu. Avec les frères exaucés, atatuongoza na louange forte. Karibu tukishangilia na vigelegele, vigelegele, tukipiga mikono ya bien sana, tukipiga mikono ya bien sana. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Tuko tayari kumsifu Mungu?
Ndio.
Kama tuko tayari tupige shangwe na vigelegele.
Amen, amen.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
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 Ewe baba, ewe mama, leo, leo.
Chagua, chagua. Mimi
Chagua Masia,
Wewe baba, wewe mama, leo leo,
chagua. Mimi nachagua Masia.
chagua leo,
Mungu wangu we leo, Mungu wangu we, Mungu wangu we leo, Mungu wangu we, Mungu wangu we leo, Mungu wangu we, Mungu wangu we leo, Mungu wangu
chagua leo, chagua leo, chagua leo. Mimi na baba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na watoto wangu
leo, Mungu wangu, Mungu wangu we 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 leo, Mungu wangu, Mungu wangu.
chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo.
Obinaka wapi eh?
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Ya Yesu we, ya Yesu we, pepa, pepa, pepa.
Pepa, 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 pepa. Ya, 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 ya.
Obinaka wapi eh?
Ai,
Oh, chagua leo,
Mungu wangu we,
chagua leo,
leo,
chagua leo.
Mungu wangu we leo, Mungu wangu, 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 Mungu wangu we leo, Mungu wangu,
Mimi na nyumba yangu mimi na watoto wangu, chagua leo, chagua leo, chagua leo. Oh, pepa, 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 pepa.
pepa, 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 pepa.
Mikono juu, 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 mikono juu.
Ya Yesu we, ya Yesu we, ya Yesu we. Jésus.
Chagua leo,
Leo
chagua leo,
Leo Mungu wangu we, Mungu wangu we, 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 leo Mungu wangu.
mimi na nyumba yangu, mimi na baba yangu, leo.
Tu peux pousser alors le cri de joie. Avec l'acclamation, avec l'acclamation, avec toute grande acclamation. Alléluia. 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 Tu peux encore acclamer plus fort que ça. Plus fort que ça. C'est une manière aussi de louer le Seigneur. C'est une manière aussi de louer le Seigneur. Encore acclame, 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 acclame pour le Seigneur. Et je sais que Dieu va te bénir. Je sais que Dieu va te bénir. Alléluia. Alléluia. Nzambe azwa lokumu. Biblia inasema katika kitabu ya Zaburi ya kwamba kijana atasafisha njia yake kwa kutii akifuata neno la Bwana. Iko mama tena tunataka sikia neno nini Mungu anataka kwa ajili ya maisha yetu. Iko mama tena ambayo unaweza ziombea hata roho yako. Mungu aweze kusema na wewe. Vyote ambavyo tutapitika hapa, usitoke hapa bure. Ila Mungu aweze kusema na wewe. Ila Mungu aweze kusema na wewe. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Mabaya yatapita, Watu wote watapita, ya ulimwengu yatapita, bali neno simama, neno, neno. Tutaimba tukikaribisha mhubiri wa siku ya leo. Ya ulimwengu yatapita, bali neno, oh, simama neno, neno la Bwana. Vya ulimwengu vitapita, bali neno litasimama. Dunia itapita, vitu vyote vitapita, vya ulimwengu vitapita, bali neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno litasimama. Vya ulimwengu vitapita, bali neno, oh, simama, neno, neno litasimama, neno litasimama. Vya ulimwengu vitapita, bali neno. Vya ulimwengu vitapita, lakini neno la Bwana litabakia. Bienvenue pour la parole et pour la prière. Na utakuwa ukijiombea kwa ajili ya kusikia parole de Dieu. Karibu.
Seigneur, nous te bénissons car tu es bon. Tu nous as accordé encore l'opportunité d'être là cet après-midi. Merci pour la fin du premier et deuxième culte et nous voici encore au troisième culte. Nous te rendons grâce pour cette opportunité. Et nous voulons te Yahweh, accorde-nous encore ta grâce une fois de plus. Parle avec moi, parle avec le frère qui est prêt pour t'écouter, car ta parole est la lumière, ta parole est la vérité. Enseigne-nous, Seigneur, corrige-nous, convaincre-nous, parce que ta parole est écrite pour corriger, pour enseigner, pour convaincre et pour instruire, afin que un fils de Dieu marche dans la sainteté et arrive dans la perfection. Nous nous abandonnons entre tes sept mains au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Oui, Jean, lorsqu'il écrit, il dit, je vous écris, jeunes gens, parce que vous êtes forts. Ndio, kijana achokake saa yote, na ninashukuru naona gisi mungali na nguvu, nji maana munabaki benye balikuta ke abako fort balisharudi, lakini kubaki yenu inaongeza tena baraka, na Mungu ataendelea tena kuwazungumzia, na Mungu ataendelea kuwaletea mambo mengine. Tunashukuru gisi munaendelea katika kazi ya Bwana. Mercredi munafika kupriere vraiment, na Mungu aendelee tena akiwapa nguvu na muendelee hivyo, kwa sababu kanisa inahitajika vijana, kwa kuwa vijana wana nguvu, na wakati vijana wanaposimama kutumika, unakuta maneno inaendelea vizuri. Sina wakati mrefu, na wakati kidogo ambaye ninapewa, mtanisikiliza kabisa, kwa sababu nitakuwa mfupi. Na semaine passée tulisema juu ya kufuir, tulisema kukimbia vitu tatu. Tulisema kukimbia l'ivrognerie, tukasema juu ya kukimbia luxure, na tukasema juu ya kukimbia impudicité. Na tulipima kuangalia kitu kidogo kidogo yale ambaye iliacha watu wakimbie. Na tunapoendelea pale, tutasema conséquence ya résistance ku danger, les conséquences de la résistance au danger. Wakati wanapotuambia tukimbie, cela nous montre qu'il y a un danger qui nous suit. Ni hatari moja fulani inapokuja nyuma yako, wanakuambia kimbia. Sasa kama hautakimbia, ile hatari itakukuta. Na wakati ile hatari inapokukuta, Inakuwa matata kujitosha ndani yake. Sasa ili hatari isikukute, inafaa ukimbie. Tulisema kwa ajili ya Yesu walimkimbiza. Yesu angali mtoto, lakini Mungu anaambia Yosefu, kimbia na mtoto. Kama Yosefu hatakimbia na mtoto ule Yesu, na Yesu atakufa, kwa sababu Yesu iko na mission ya kuaccomplir mbele. Ili afikie kuaccomplir zile mission, inafaa wamukimbize. Mungu alikuwa na vile na njia ingine ya kuokoa Yesu, lakini alipenda tu akimbie. Sababu gani? Ili watufundishe ya kwamba kwenye hatari inafika, inafaa kukimbia. Na Joseph naye alipatikana na ile hatari, aliingia kushida. Sasa inafaa akimbie mbele ya mke wa Potifar, inafaa akimbie pale, hata resiste kusema ke acha niombe, acha niombe mbele ya impudicité. Hapana, ni kukimbia. Sasa naye akakimbia, omwe reputation iharibike ke alifanya na yeye akufanya, omwe alishakimbia. Sasa angesimama, ule mama angemkamata na makingufu. Wakati anamkamata naye angeanguka naye. Sababu gani? Wakati tunapoumbwa, Mungu alituumba na mwili yetu iko naturellement sexy. Mwili ya mtu gisi iliumbwa, Mungu aliumba ayo naturellement, inakuwa na désir sexuel. Désir sexuel haipatikanake o kumaombi, hapana, ni naturel gisi Mungu aliumba. C'est pourquoi un garçon, une fille, wakati anafikia mu âge ya adolescence, mara moya anaingia muile désir. Si kusema walimufundisha, lakini iko ine ndani yake. Sasa wakati ile madésir inaanza kuonekana, mtoto wa Mungu yenye anafanya ni nini? Ni kukimbia. Kama hatakimbia, ataingia na ataipratiquer na iko mtoto wa Mungu. Amen. Sasa kama anapoipratiquer, na pale njo problème inakuwaka, wanasema ke huyu mtoto anaanguka, alikuwa mwimbaji mkubwa, alikuwa mtumishi, lakini anaanguka kunini? Kuasherati. Sababu akuikimbia. Kunakuwa vitu ambayo iko spirituel na kunakuwa vitu ambayo iko charnel. Ni vitu mbili ambayo inapishana. Vitu ambayo iko charnel baba isimami yake, lakini banaikimbiaka. Mais vitu yenye iko spirituel wanaisimamiaka na unaomba. Yakobo anaandika ku Jacques chapitre 4 verset 7, anasema soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Pale ni spirituel. Diable haiko charnel, diable iko spirituel. Sasa wakati maneno spirituel inapokufikia, haustahili kukimbia, lakini unairesiste, unaisimamia na unaomba, na inafanya nini? Inakimbia. Lakini vitu yenyewe iko charnel. Ndio maana Paulo ku 1 Corinthiens chapitre 6 akaandika, au lieu aandike muresiste ku impudicité, akasema fuyez l'impudicité. Sababu gani? Impudicité si spirituelle, lakini ni charnel. Kama utaisimamia, parce que naturellement mtu anakuwa na désir sexuel, kama akisimamia impudicité, impudicité itamukuta na inamwangusha. Amen. Tutasoma watu wawili. Mtu wa kwanza tutamsoma ku Juge chapitre 16 verset 15 à 21. Juge chapitre 16 verset 15 à 21. Mwenye anakuwa haraka kuipata anasoma. Oui, à 21.
Lisons au nom de Jésus-Christ.
Merci.
Juge 16, chapitre 15, chapitre 16, verset 15.
Oui.
Et lui dit, comment peux-tu dire je t'aime, puisque ton cœur n'est pas avec moi? Voilà trois fois que tu t'es joué de moi. Et tu ne m'as pas déclaré d'où vient ta grande force. Comme elle était chaque jour à la tourmenter et à l'importuner par ses instances, son âme se patienta à la mort. Il lui ouvrit tout son cœur et lui dit, le reçoir n'a point passé sur ma tête, parce que je suis consacré à Dieu dès le ventre de ma mère.
Ndio.
Si j'étais rasé, ma force m'abandonnerait. Je deviendrais faible et je serais comme tout autre homme. Delilah, voyant qu'il lui avait ouvert tout son cœur, envoya appeler les princes des Philistins et leur fit monter cette fois, car il m'a ouvert tout son cœur. Les princes montèrent vers elle et apportèrent l'argent dans leurs mains. Elle endormit sur ses genoux et ayant appelé un homme, elle rasa les sept tresses, excusez, elle rasa les sept tresses de la tête de Samson et commença ainsi à la dompter.
Oui.
Il perdit sa force et dit alors, les Philistins sont sur toi, Samson.
Merci.
Il se réveilla de son sommeil et dit, je mentirai comme les autres fois et je me dégagerai. Il ne savait pas que l'Éternel s'était retiré de lui.
Merci. Merci.
Amen.
Amen. Hii habari ni habari ya mtu ambaye tunamjua Samson. Samson alikuwa mtu ambaye alizaliwa kwa kulipa mabaya ambayo Wafilistine walifanyishia Israeli. Alors Mungu alitafuta mtu ambaye atavenger contre le Philistin parce que Wafilistine walikuwa maadui ya Israeli. Wafilistine walitesa Israeli na wakapiga Israeli. Sasa Mungu akatuma malaika kwa mama yake na Samson akimwambia, utachukua mimba na utazaa mtoto. Na wakati utachukua mimba, Mungu akaambia mama yake na Samson vitu mbili. Kitu ya kwanza akasema, wakati unapochukua mimba usikunye pombe. Na tulisema ile dimanche passé, mtu wa Mungu astahili kukunya pombe. Wengine wanasemaka kukunya pombe haiko makosa, lakini hapa wanakataza mama yake na Samson kukunya pombe. Sababu gani? Sababu ya Samson mwenye iko kutumbu yake, kwa sababu iko consacré kwa Bwana. Na kitu ya pili wanasema wakati ule Samsoni atazaliwa wasikate nywele yake. Sababu gani? Kwa sababu nywele iko naonesha pouvoir ya Mungu ndani ya Samson. Alors nywele ya Samson ikikatiwa na pouvoir yake inaishi na nguvu yake inaishi. Sasa wakati Samson alipozaliwa akagua, akakuwa mzima, hawakuleta age yake, lakini alikuwa anakomala. Wakati alipokomala akapenda aowe, akachagua mwanamke Mfilistini. Nilisoma kuanzia chapitre 13 mpaka ku chapitre 16 kwenye tuko njo kwenye ile histoire imepatikana. Wazazi wake wakamwambia, kwa sababu gani unachagua kuoa Mfilistini na kujamaa yenu na kwa kabila yenu inapatikana na wanawake? Wakati wanaposema juu ya kuoa kujamaa na kabila, sisi watu ya Mungu hawasemi kabila yenye tunatoka ndani yake tu, lakini ni wenye wanaokoka. Amen. Kwa sababu tunapookoka tunaingia kutaifa ya Israeli, na ingefaa Samson aowe Muisraelite. Sasa gisi alikuwa na plan nyingine yenye Mungu alimtuma nayo, inafaa chague Mfilistini. Sasa wazazi wake walipenda aowe kujamaa yao ya Israeli, kukabila yao ya Israeli, na dans une nation kuna kuwa kabila mbalimbali. Angechagua kabila fulani ku nation ya Israeli. Ndiyo maana nasi vile tunapooa, wenyewe waja oa, usiende kuoa mwenye dhambi. Amen. Ukaenda oa mtu mwenye aya okoka, utateseka. Itakufikia gisi ilifikia Samson. Wakati Samson alipotoka, ule mwanamke akumuoaka. Alipoenda, akaenda, akatembea, walifanya safari na wazazi wake. Wakati walipofanya safari, tufike pale kwenye tunasoma, akaenda ona mwanamke ambaye anaitwa Delila. Alikuwa mwenye zambi tena kahaba. Wazazi wake walimkataza kuoa mwenye zambi, lakini akaenda penda mwenye zambi tena kahaba. Ule ndio akapenda akuwe mwanamke. Wakati alipopenda ule mwanamke, akumbe mwanamke akumupenda. Akumbe mwanamke alikuwa anatafuta kitu moya ndani ya Samson. Ule mwenye anasemaka kia anakupenda, akupendaki. Kuko na kitu yenye anatafuta kwako. Siku yenye atapata ile kitu na anakuacha. Garson anapokuambia kia anakupenda, anakupenda. Siku yenyewe atakushaka na wewe, anakuacha. Amen. Siku yenyewe tu atapimaka, anakushe na wewe, anakuacha. Ili njoo anatafuta nyuma ya yeye kupata, anaenda na fie vile vile, anasema anakupenda. Me siku nyata malizaka franga nye uko nayo, siku nyetu ile franga inaishi, naye anaenda. Delila anapenda Samson, kumbe anatafuta ajue siri ya Samson iko nini kwa ajili ya nguvu yake. Akamwambia turi ya kwanza, uniambie nguvu yako iko nini? Kumbe alishasikilizana na wandugu yake ya kwamba wakamwambia, Samson akamwambia anafanya vile, anaenda kuambia wanawake wanamfunga Samson, sasa watamulipa. Wakati Samson alimwambia ya kwanza, akasema unifunge na singa saba, kamba saba, na nguvu yangu itaishi. Wakati alimfunga, anamfunga mzuri, anamwambia Wafilistini wanakuya. Aliposimama, kwa sababu nyele yake ingali, uwezo yake yote ingali, nguvu ya Mungu ndani yake ingali, akasimama ikakatika sawa sawa mulaso, kakatika, na akawapiga wote, akakuwa desi. Mara ya pili akakia kumwambia tena, akasema unifunge na singa yenye abaya fungiaka mutu yenye kumubichi, unifunge nayo saba. Alipomfunga tena akakata. Mara ya tatu sasa ndio kwenye tunasoma Samson nywele yake jinsi badada banafungaka nywele ya singa ile ya uzi, alifunga hayo saba. Pourquoi saba? Ilikuwa na maanisha sept esprit ya Mungu. Ukisoma mu Apocalypse chapitre 5 verset 6 utakuta pale banasema juu ya sept esprit ya Mungu yenye inakuwa katikati ya watu ndani ya makanisa.
Sasa Samson alikuwa na ile maesprit ya Mungu yenye ilikuwa na acha akate ile masinga. Wakati alipofika mara ya tatu akamwambia, eske kweli kweli unanipenda? Sababu gani unanidanganya mara tatu? Samson sasa akamwambia kweli, akamfungulia roho yake kwa sababu alimpenda. Oh. Wakati mtu anakusumbua, garson anakusumbua, garson anakusumbua, unaona saa anakuonesha mapendo ya kweli, dada, unamwachia mwili yako inaishi. Ile siku ndio atakuacha na kesho unalia. Wakati alipomwambia hivyo, akasema ukikata nywele yangu nguvu yangu itafanya nini? Itaishi. Sikia maverse na shuka wanasema Delila akambembeleza Samson, akamulalisha Samson kumagoti yake. Pale semaine passée nilisema juu ya caresse. Wakati unapokarese mwingine na mwili inavunjika, pale ndio uwezo, pale nguvu ya mtu inaishaka. Hata alikuwa mtakatifu, nguvu inaishi. Amen. Wakati walipomkarese Samson, ni mwanamke, ni kati ya chambre, anamkarese, anamkarese, analala usingizi juu ya cuisse ya Delila, na akamkata nywele bila kusikia. Wakati alipomkata nywele, uwezo wa Mungu ikafanya nini? Ikatoka. Amen. Sasa wakati uwezo wa Mungu ilitoka, nguvu ikaishi. Akamulamusa, akazania ke nguvu yake ingali, kumbe Mungu alishamwacha zamani. Wakati unafanya kosa, Paulo anasema mwenye anachanga mwili na kahaba anakuwa mwili moja na yeye, na ukoshi yote ya ule kahaba inakiaka ndani ya ule mtu. Kama ni mwanamke inaingia kwa mwanaume, na mwanaume inaingia kwa mwanamke, vice versa. Na uwezo wa Mungu na roho ya Mungu inafaka nini? Inatoka, kwa sababu Mungu achanganikanaki na makosa. Sasa wakati mtu anaingia ndani ya ile kosa ya impudicité, mara moja uwezo wa Mungu inatoka ndani yake na anabakia vide. Amen. Wakati Samson alijiachilia kwa mwanamke, mwanamke akamchokesha, akamaliza nguvu yake, akakimbiza uwezo wa Mungu ndani yake, na Mungu akaenda na wakakia kubeba Samson sawa mtoto kidogo. Samson mwenyewe aliua simba, ava afike kule alikutanaka na simba kunjia, akamuua na mkono. Samson mwenyewe aliua Wafilistine kama ngapi, lakini mbele ya mwanamke, mbele tu ya mwanamke, mwanamke hana silaha, hana kitu moja, lakini alipomkarese Samson nguvu ikaishi, wakakia kumulokota Samson. Amen. Je maana aneta jeune, ufanye angalisho na mwili yako. Chunga mwili yako kuliko kila kitu yenyewe uko nayo. Narejea wadada, chunga mwili yako kuliko kila kitu. Garçon mwenyewe anasemaka kia anakupenda, akupenda. Siku atonaka tu mwili yako inaishi. Ile siku wakati tu Samson aliambia Delila secret yake, bunyumba ilishaka. Walimfunga Samson, wakamupeleka, wakamutobola mecho na alikufaka. Lakini Mungu alimfanyishiaka grâce ya mwisho ya kukufa na Wafilistini. Wakati nywele ilianza ota tena, wakamuleta, walikuwa kufete yao. Biblia inasema walikuwa plus de 3000 personnes munyumba, ilikuwa en étage. Wakamutosa Samson ku prison, akamuleta, iko anawachezea na wao iko banafurahi. Samson iko anabachezea. Mtu wa Mungu Mais anakuwa kitu bure mbele ya wanani? Mbele ya wenye zambi. Kama unafanya kosa, unakuwa kama mtu bure mbele ya wenye zambi. Na mwenye ange kuchekea, na mwenye angecheza na wewe, anaanja cheza na wewe, au muone baba huyu, baba huyu, huyu baba huyu. Papa mzima mwenye anapenda fille wa 18 ans, ule fille amuheshimi yake, anamwonaka sawa mwenzake. Mais papa wa 50, pourquoi anamwona sawa mwenzake? Juu alishaona mwili yake. Amen. Samson alikufa kwa sababu alienda penda ule kahaba. Ile ndio iliachaka Samson akufa. Ule kahaba hakumpendaka Samson, mais alikuwa na besoin ya kujua nguvu ya Samson inatoka wapi. Mungu wakati alipotuma Samson, hakutumaka Samson aende akufe. Alitumaka Samson ili apiganie Israeli. Lakini Wafilistini walikuwa wanapenda wamalize Samson. Sasa ili wamalize Samson walitumia nani? Kahaba Delila. Amen. Tukamate mtu wa pili na tumalize. Mtu wa pili iko Solomo. 1 Roi chapitre 11. Tunaanza verset premier mpaka 11e. Kaka utatusomea tu nusu, hata utamaliza juu nilikuwa nilishasoma. Soma nusu.
1 Roi chapitre 11, Verset
Oui. Premier tunashuka.
Verset premier.
Ndio.
Lisons au nom de Jésus-Christ.
Merci.
Le roi Salomon aima beaucoup de femmes étrangères, outre la fille de Pharaon, des Moabites, des Ammonites, des Édomites, des Sidoniennes, des Héthiennes,
Ndio.
appartenant aux nations dont l'Éternel avait dit aux enfants d'Israël : « Vous n'irez point chez elles et ne viendront point chez vous, et tournerez certainement vos cœurs du côté de leur Dieu.
Oui. Oui.
» Ce fut à ces nations que s'attacha Salomon. Entraîné par l'amour, il eut 700 princesses, il eut 700 princesses, femmes, et 300 concubines, et ces femmes détournèrent tout son cœur.
Merci.
À l'époque de la vieillesse de Salomon, ces femmes inclinèrent son cœur vers d'autres dieux, et son cœur ne fut point tout entier à l'Éternel, son Dieu. Comme l'avait été le cœur de David, son père, Salomon alla après Astarté, divinesse des Sidoniens, et après Milcom, l'abomination des Ammonites. Et Salomon fit celui qui est mal aux yeux de l'Éternel, et il ne suivit point pleinement l'Éternel.
Ishia pale kaka.
Amen.
Asante. Hapa ni habari ya mtu wa pili mwenye tunasoma ni Salomo. Salomo fit roi en Israël. Il était aussi fils du roi David. Ni yeye alijenga hekalu kubwa ya Israeli. Salomo au début hakukuwa mwenye zambi. Aliamini Mungu. Mais différent na si, hein, ili wakati yao haiko imani yetu tuko nayo. Si tulipita tuko ku agano ingine nao balikuwa ku agano ingine. Lakini mu époque yao na agano yao alikuwa mtu ya Mungu. Plein de foi, plein de l'intelligence et de la connaissance. Alijua mingi et puis très riche. Alors roho yake ikabebewa na mapendo parce qu'il était riche. Akapata richesse yenye Biblia inasema ke mpaka sasa hakuna riche comme Salomo.
No. Mu parcelle ya Salomo. Nilete mfano zako papa engineer. Unaona ile pale kukiwanza kwenye gara kuna simamaka. Ile masima iko pale. Mnaitaka nini ba engineer? Eh? Ile mabeto hii ya Salomo ilikuwa ka ano. Eh? Ukaingia kunyumba pale kulupango yake kwenye miguu yake na kanya gari yake na baki yaka ilikuwa ano. Ukaingia kusalo yake, meza yake ilikuwa ano. Kikombe yake ya kukunyia ilikuwa ano. Sani yenyewe kuna kulia ilikuwa ano. Inamaanisha gisi alikuwa très riche. Alors richesse ya Salomo ilimusumbua na ikamubeba kupenda wanawake. Banasema kunyumba yake akaoa 700 princesse. 700 princesse, watoto wasika ya wafalme akawaoa 700 na akakuwa na ba makangu inchi 300. Amen. Kwenye kaka alisoma anasema akakuwa emporté par l'amour. Mapendo ikamubeba mpaka akaenda kufanya engagement ya kubeba 1000 femmes. Alikuwa na mali. Lakini Biblia inasema alibeba banamuke benyewe Mungu alisema basi baowe. Kuisraeli mtu wa taifa mwingine ni mwenye dhambi. Sasa kwa wakati wetu tutasema aliacha kuoa mwenye haki akaoa mwenye dhambi. Ninaposema kwa ajili ya banamuke na tukamate banamuke tugeuze kwa banaume vile. Ni sawa sawa garson mwenyewe anaokoka anaenda kuoa nani? Mwenye dhambi. Na fie mwenyewe anaokoka anaoa nani? Mwenye dhambi. Acha niulize dada moyo, unaoa bwana yako sawa papa, batu ya nyumba wanapita hapa leo. Sasa ule kaka ni mkunya pombe, anakuya kule alishalewa, hali yako itakuwa namna gani kunyumba? Eske ushakaikana na mtu ya pombe? Mtu wa pombe iko na makelele, mtu ya pombe iko na harufu. Mtu wa pombe, tuseme pole pole, anapenda sex sana. Mwanaume mkunya pombe na unateseka, hauna repo. Akitoka kukunya pombe sex, akitoka kukunya pombe sex, ukikatala anakukamata na makingufu. C'est ça la violence. Amen. Saa yote kukutwanga mankume, ulipika chakula ilipita tu kachumbi kidogo, ubie kapima ilikuwa nguvu, ubie mchele ilikuwa na majiwe kidogo, anasambaza kubuso yako. Amen. Salomo akabebwa na mapendo mpaka akaoa wanawake wenye haikufaa aowe. Sasa Biblia inasema wale wanawake wenye alioa wao ndio walimgeuza Salomo. Salomo alikuwa na imani kwa Mungu. Salomo alikuwa mtu wa taifa ya Mungu, lakini Salomo aligeuka akaanza kuabudu sanamu, miungu ya bale babibi. Kila bibi wakati anatoka kwabo banamwambia, wepo hapa kwetu unaona kamiti hii ndio inakuwa Mungu wetu. Anaibeba na kuipeleka kwabo. Sasa wakati alipeleka kubunyumba bale babibi, kila bibi na Mungu wake wakamgeuza Salomo mpaka akili ya Salomo ikachanganikiwa. Akaacha Mungu, anaanza kuabudu nini? Sanamu. Sababu ya nani? Ya mwanamke. Amen. Kama hautajere jeunesse yako mzuri, itaharibika juu ya mwanaume, itaharibika juu ya mwanamke. Salomo ni mtu ambaye Mungu alimutilia roho mpaka akamuletea mali mengi, lakini akamudecevoir Mungu kwa mali yenye Mungu alimuletea ikageuka.
Usishangale watu wengine wanabakia maskini. Hata niseme ke Mungu alifungula mémoire ku Salomo. Wakati alipobariki Salomo, Salomo akageuza mali yake inakuwa njia ya kufanya makosa. Inaacha watu wengine wasibarikiwake tena. Yenye Mungu anakuletea isikuwe njia ya wewe kufanyishia makosa. Nisomaka fasi moja ku Proverbe wanasema mtu mwingine analala akiwazia mabaya. Hatafanya juu ana nafasi ya kuifanya, hayapata njia. Lakini akipata tu njia anafanya yenyewe ilikuwa na wazia. Mwingine iko hapa juu hayapataka pesa. Me akipata tu pesa inakuwa njia ya kufanya dhambi. Mwingine iko hapa juu hayapata unyumba, me siku atapata tu unyumba, kanisa hataona tena. Mwingine iko hapa juu hayapata yenyewe alikuwa anatafuta, me siku atapata tu hautamuona tena. Amen. Mu Apocalypse chapitre 2 verset 20. Kulikuwa mwanamke mwingine katika hekalu moya. Ule mwanamke naye alikuwa kahaba, balimuita Jezabel. Ule mwanamke kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake ilikuwa kuangusha watumishi wa Mungu. C'est pourquoi nilisema utufungulie pale. Iko tu chapitre 2 verset 20. Utufungulie pale. Tusikie gisi wanasema. Apocalypse chapitre 2 verset 20.
Apocalypse
Chapitre 2 verset 20.
chapitre 2, lisons au nom de Jésus-Christ.
Merci.
Pour vous, vous avez reçu l'onction de la part de celui qui est saint. Et vous avez tous de la connaissance.
Est-ce que ni pale kweli?
Oh, pardon. Apocalypse chapitre 2, verset 20.
Verset 20.
Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent des viandes sanctifiées aux idoles.
Oui.
Amen.
Amen. Hapa ni kanisa gani? Ni kanisa ya Tiatire. Pale walituma barua ama Mungu alionesha Yohane aandikie kanisa ya Tiatire yenye ilikuwa inapatikana kule. Mwile kanisa kulikuwa na musika ama kulikuwa na mama ama kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anajiita mtumishi wa Mungu vile vile prophetess, lakini hakukuwa mtumishi wa Mungu. Kumbe alikuwa utilisé na shetani. Sasa ule mwanamke alikuwa na kazi gani ya kwenda kuséduire, kudanganya watumishi wa Mungu, kuangusha wafanye naye nini? Impudicité. C'est pourquoi nilisema uko pale unaokoka, lakini mwili iko naturellement sexy. Gisi Mungu alituumba njo vile tuko. Roho inaokoka, lakini Mungu mwili haibadilishe kitu hata hii moya. Naturellement gisi Mungu alikuumba njo vile iko. Sasa huko mtu wa Mungu kama hautakimbia utakuwa séduit gisi hawa walikuwa séduit kupitia nani? Jezabel. Amen. Amen. Kama hautachunga mwili yako utaiharibisha. Ile ni kitu ya kwanza. Juu ukipata magonjwa inaharibika. Na ya pili unapoteza uzima wa milele. Naenda maliza kusema hivi. Ecclesiaste chapitre 12. Tusomee pale tufunge. Kwa sababu sisi vijana tunatembea tunazania gisi tuko vijana na maneno inaisha pale, unafanya yenyewe unapenda na maneno inaisha pale. Sikia gisi Salomo. Salomo huyu mwenyewe alioa alikuwa na wanawake mile, lakini mwisho akasema nini? Vanité de vanité, tout est vanité.
Anasema natembea, nafanya hivi, nafanya hivi, napata yote, natembea na gari, nafanya yote, nakula yote, lakini yote naenda kujua ya kwamba tout est vanité. Ecclésiaste chapitre 12 verset 1 à 3. Inakimbia? Ecclésiaste ndio.
Ecclésiaste chapitre 12, verset 1er à 3.
Merci.
Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse.
Oui. Merci.
Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marchez dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera au jugement. Amen.
Tuishie tu pale, tuishie pale. Merci, que Dieu vous bénisse. Wanasema jeune homme, garçon et fille, maisha yako uitembeze gisi roho yako inataka. Paulo akasema tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Yote inaniruhusiwa kuifanya, lakini yote haina mafaa. Sasa hapa wanasema wewe kijana, acha mwili yako iongozwe gisi roho yako inataka. Kama kukunya pombe ndio roho yako inataka, kunya. Kama ni kufanya ukahaba, fanya. Kama kuingia dawa, ingia. Kama kufanya nini, fanya gisi roho yako inataka, nina kutuma. Sasa anasema mais le mais annule tout. Amen. Wakati wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, wanasema mwisho mais, alakini. Ile alakini ni kusema yenyewe ulifanya mbele bali kuambia ufanye haina maana. Juu alakini nakui. Mais sache que Dieu t'appellera au jugement. Unafanya, unabeba, unaiba, unasharatika, unapendeza mwili, unafanya yote, lakini ujue ya kwamba Mungu atakuitaka wapi? Kuhukumu. Amen. Njema ana Moize avaa kufe akaambia kwa watu. Mungu ndiye aliambia Moize, s'il vous plaît, avaa kufe. Akasema ku Deutéronome chapitre 29 verset nilisha siku ilisha nikimbia. Wewe alisema naweka mbele yako njia ngapi? Mbili. Uzima na kufa. Laana na baraka. Hata tutembee twende wapi? Kuna njia ngapi? Mbili. Uzima na kufa. Anasema lakini mimi nasema uchague uzima. Hata Ecclésiaste banasema livre mwili yako kudesire ya roho yako, mais sache que Mungu atakuita kujishima. Usipende Mungu akuite kujishima. Kusema jugement ni kulipa mtu kufatana yenye alifanya. Haiko kusimama mbele usambe, oh ilikuwa hivi, fulani ndio alinidanganya, shetani ndio alinidanganya. Shetani wapi? Sasa ulipata plaisir kupataka na shetani? Sasa uliibaka nini na shetani muliibaka? Hapana. Sasa ulisharatika mukuka na shetani, ni wewe peke yako. Na ni wewe peke yako ndio utahukumiwa. Amen. Napata neema ya kufundisha. Nilikuwa nikiangalia nikikumbuka siku nini nilifundishaka, nakuta gisi inafaa 4 depuis nilifundishaka jeunesse, na sijui kama nitafundisha tena siku gani. Lakini nataka nikwambie ya kwamba inafaa kukimbia. Usisimame kwenye danger iko. Kama unasimama kwenye danger iko, ile danger itakufikia. Mais juu ujitoshe pale. Mama Sara, bunyumba utatoka tena? Hata Mama Sara ateseke ai, hatajitosha tena pale kwenye iko. Siseme ke bunyumba iko danger, eh? Mimi naleta mfano. Ke danger ikikufikia, juu ujitoshe pale iko problem.
Ndio sasa wakati unasikia ke hatari iko nakuya, fanya nini? Kimbia. Kama hukukimbia itakukuta. Amen. Acha Mungu awabariki.
Utaongeza tena, piga mikono, piga mikono. Haleluya, haleluya. Bien aimé, mahubiri imekuwa clair. Mahubiri ile sijue kama kuna watu ambao walibarikiwa, lakini huko kitu moja ambayo nilitaka kuongeza, ambao nimetaka nami nilibarikiwa tu nayo vile vile. Wakati mhubiri aliposema wakati unataka oa ama kuolewa, kumbe uowe ule mtu mwenye alikuwa transformé. Parce que kuolewa na mtu mwenye iko transformé ama kuoa mtu mwenye iko transformé iko danger. Mhubiri alisema Samsoni alikufa kwa sababu alioa kwa mtu mwenye haikuwa wa taifa yake. Alors wakati unataka kwenda oa nani exaucé, wakati unataka enda oa, kumbe uone mtu mwenye aliokoka. Kwanza unaona watu wenye biko mtaifa yako. Taifa yako ni nini? Ni kanisa. Amen. Kumbe mjumu utaona mtu mwenye aliokoka. Usichague tena kila mtu, mtu mwenye aliokoka kabisa kabisa. Parce que kuolewa na mwenye dhambi ama kuoa na mwenye dhambi iko danger mu maisha yako. Anaweza kuua sa vile Samsoni alikufa. Amen. Ile iko baraka nilipata. Sijui kama kuna mwingine. Est-ce que tunaweza pigia Yesu mikono? Sio kuna mwingine alipata baraka anaweza kutupartager. Ok, je vois les frères. Ok, mtampatia microphone.
Amen. Na ngai napambolami mpenza ebele, me lokola balobi toloba moke na koloba ebandeli na mateya oyo mpe suka nango, napambolami vraiment makasi. Eloko oyo epuse nga vraiment natelema esika mosali alobi lisumu eza na soni. Soki osali lisumu solosolo, eza na soni moko monene oyo ekomemela yo, ekozangisa yo kimia na makambo na yo nyonso oyo olingaki kosala. Mpe eloko ya mibale oyo epamboli nga vraiment eza na ntina, quelque soit ata eza bolingo, kasi oyebaka nani oyo yo olingi okutana na ye. Okokutana na moto mosusu azo exploiter vie na yo mpe atie vie na yo en danger. Solosolo Nzambe apekisaka ete Baisraele na Bafilistin bakoki kobalana te, me lokola ezalaki bolingo, ntango Samson akendaki komeka, ememelaki ye inconvénient na vie na ye. Nde yango nalingaki koloba eke ezosenga tozalaka prudent na makambo wana. Vraiment Nzambe apambola yo mote.
Merci, merci beaucoup, merci. Ok, je vois les frères.
Alléluia.
Ok, amen.
Na mimi nilipata baraka mbili, moja ilikuwa sangi zionyo, ilipima ni interpellé tena. Tulikuwa na mkutano siku moja hivi Goma, na tulipataka neema ya kuweza kuwa prêcher na DG. Kisha mlikuwa kama question ilikuwa soulevée tu parce que mkutano wa bajene makuwa ma question za mingi. Ikakuwa mwile même contexte ya kusema que non, usiende penda mtu wenye haiko wa imani yako. Sasa wakasema que non, bengine wakiaka interpréter le mubaya, ule batilize imani wanasema que non kabila, eh? Kina kwa kabila unawazia yake ni mwile kabila yenye iko charnel, hapana. Make jue huko siwe muhunde, eh? Make ifo wetu muhunde. Lakini haikukuwa ile njo sens yenye balikuwa wanatuambia hapo. Batuambia musanse yenye ni ya ule mwenye ameokoka wa imani yako. Ule mwenye munapartage naye Mungu moja. Donc ile ni kitu yenye inanifurahisha tena kuweza kufurahia wa frère wa mkanisa yangu na kufurahia tena vile wa sœur wa mkanisa yangu, na nione kwamba ni pale njo kwenye mimi napasha kutafutia, hapana kwenda mbali na imani yangu.
Ah ouais, amen, amen.
Na baraka yangu ya pili ilikuwa ni mkadra ambayo wanatuapele tena chez ba jeunes, wanakwambia kwamba devant impudicité hayo yote ipiganisha na ase na parole de Dieu, hapana. Haiko ile maneno ulisoma mu Biblia njoo utaanza piganisha keno unasema anasema hivi na unasema hivi. Wanasema devant impudicité hayo tu ni solution ni moja, ni kukimbia. Hayo ni kukimbia, hata unasomaka Biblia hata uko génie mu Biblia ni kukimbia tu, hapana kusema upiganishe maneno, hapana. Donc chez ba jeunes Tant que tunapata tena neema ya kuweza kusikia hii maneno, tujue ngishi ya kujiapproprier hayo na kukimbia devant impudicité, pour que yenye ilikutana Salomo na ilikuta vile vile aussi Samson, parce que Salomon ndio alikuwa homme le plus sage mu Biblia, mais alianguka. Alianguka poto alikuwa na sagesse yote yenye angeweza combattre nayo wale banamke, na aliexagérer akafika hata mu manombre ya mrefu sana ya banamke. Seke shie tukimbie, tusipigane na vita ya impudicité. Amen.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Une fille, s'il vous plaît. Fille au moins, oh, je vois le frère Jétro. Le mic.
Haleluya.
Amen.
Na basi mimi namshukuru Mungu sana kwa somo. Ni somo kabisa ambayo inatuelekea sisi vijana. Na nimebarikiwa zaidi wakati mwalimu alikuwa ana explique ile point yake ya pili yenye alituexplique kwa maisha ya Samsoni, ya Salomo, pardon. Alituexplique ya kwamba Salomo alikuwa mtu mwenye alikuwa na franga mingi mpaka nyumba yake ilikuwa na mabeto ya or. Sasa probleme yake ilikuwa alikuwa impudicité ilimjaza sana mpaka alipenda akuwe celebre mfaso ya kuoa wanawake wengi. Na kitu ambacho nilijifunza pale ndani ya maisha ya Samson, ya Salomo ni kwamba tunapopata franga ama tunapopata sijui ni mwae fulani ndani ya maisha, tunapojisentir mposition moya ya mzuri, tusisahau Mungu. Malgré que wanasema la chair est faible, mais waliongezaka nyuma kwamba l'esprit est bien disposé. Même si tunasentire que mundani yetu, même si tunasentire que roho yetu iko faible, mais il faut tunajua kwamba ya l'esprit qui est bien disposé na ambayo Mungu alitupatiaka kwa bure. Na Yesu wakati avaa aende alisemaka atawaongoza ndani ya kweli yote. Kweli yote, kutuongoza ndani ya kweli yote ni kutuambia kwamba na roho yetu yenyewe tunajua kwamba iko faible, c'est possible yeye atufundishe ya kwamba tunaweza kushinda mwili wetu kwa njia ya kufanya nini? Kwa njia ya kuishi utakatifu. Na walitufundisha msomo ya leo, walituambia kwamba ndani ya meditation ya Biblia, la parole de Dieu, ndio tunaweza kupata kushinda ndani ya yote tunayofanya. Ni kwa kusoma Biblia ndio tutaweza kufuir l'impudicité. Kama hatusome Biblia, kama hatuweze kujidonner ku parole ya Mungu, anduka anoke jour hatutaweza kukimbia impudicité. Ndio utajikuta ole mtu akimbie anasema sema moi je suis enfant de Dieu, mie haitanikamata.
Amen.
Ndio unamkuta mtu anaanguka na wanamtangazia paseme mtu fulani walimbana mu impudicité, walimbana muasherati na wanamfukuza kanisa. Sasa olie yeye tena ajue ya kwamba alikuwa angali mwenye dhambi na aweze kusikiliza maneno ya Mungu. Wengi wanakimbia kanisa, wanakuta kwamba kanisa ndio anakuwa adui. Lakini tunapaswa jua kwamba c'est possible to fuir l'impudicité sababu nous avons déjà l'esprit qui est bien disposé pour nous. Et merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ok. On entend une fille là-bas. La maman est là. Ok.
Merci kunipatia parole. Bo mie sikukuwa dimanche passé, lakini kidogo tu nilisikia juu ya dimanche passé gisi mwalimu alisema, anasema waligusia juu ya caresse. Na mimi nilibarikiwa pale wakati nye sisi ambao hatuolewe na sisi ambao tuko wa célibataire tunakuwa na tendance ya kukusana kusana, inakuwa conséquence ya kwenda fanya zambi, yani washerati. Mwili ya mwanamke na mwanaume iko différent, na mwanamke kuna place zenye anasikia masentiments na mwanaume vile kuna place zenye anasikia masentiments. Nilitaka ongeza tu kusema wakati tunapokuwa pamoja tunacheza, tunafurahi, lakini tusipermette kukuwa nacheza na kukusana kusana mwili. Amen.
Kwa sababu wakati tunapokusana mwili inaacha tunafikia ku vitu venye haiwezekana. Batu mingi banafanyaka tendo ya usharati hata na habakupanga, hata na habakupendana, hata bwana garçon akumwambia mimi nakupenda, effet tu ya kukusana na kuzoeana sana, unashangala msika sha sede na njoo wakati unabebaka mimba wanakuuliza alikupenda, aseme si ampendaka. Ni juu ya nini ulibebwa? Gisi Delila alibeba roho ya Samsoni wakati alimulalia pale na kumbembeleza. Samsoni alifika kunivua kutosha siri yake, akasema hata kama alimuwayewaye, lakini juu alikuwa shamtafuta kote yote alimuweza. Na wakati alimuweza, Samsoni alijikuta nguvu imeisha, kwa sababu walimkamata na conséquence Samsoni alipata, walimtobola macho, walimfanya kila hali na kumcheka vile vile. Na wakati nyewe walicheka Samson, walikuwa na bamecheka déjà Mungu wa Samson.
Amen.
Wakati tuko pamoja sisi vijana na wasichana, tulikuwa najisaidia gizi ya kufanya nini, mwingine anaheshimia mwili ya mwingine na mwingine anaheshimia mwili ya mwingine. Amen.
Amen. Tupigie baraka. Ah la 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 la, watu wangali wengi, wangali wengi. Tutapatia chance une fille et l'autre est là. L'autre est là-bas, ok.
Sema niko na conseil ya kupatia wazee. Mais leo tutaleta deux conseils. Mimi napendaka mingi kupartager expérience personnelle na wazee. Manake maisha yenye tuko naishi partager na wengine. Mimi bandugu niko nasema ndani hapa tunapenda sie wote tuweze jeunesse yetu ile, na tunapenda sie wote tuonake Mungu. Haiko vile? Okay. Alors, juu jeunesse yetu mimi niko na deux conseils. Kwe mzuri na tuweze Mungu wenyewe waliko natufundisha pale. Conseil ya kwanza nilisema tuheshimu wazazi na autorité wote wenye unaweza aolewa. On dit respecter les parents et les autorités en général. Ni kusema nini? Mie depuis niko nilijiangaje maneno ya Mungu. Si aonaka mzazi mwenyewe anasema mtoto wangu uende fanya nani atakaona mzazi mwana mtumo mwasherati aseme uende nimekuzuia. Hakuna. Alors, la Bible dit quoi? La Bible dit ceci dans Exode. Honore ton père et ta mère pour que tu puisses vivre pendant longtemps. Wapende kuwa na siku mingi, uweze kuréussir. Mwenye anapenda kupe kesho haiko hapa. Sisi wote tunapenda tuendelee. Haleluya. Mtaona kama niko à côté, mais mimi niko napenda nisaidie ile yote maisha yetu ya jeunesse. Ukaheshimu tu conseil ya wazazi, ukapenda utembee gisi wazazi wiko na kukosea, utaweza. Mi wakati nilikuwa nakomala nilifanya ile experience, niseme hata kazi kama nitapenda nipate kazi nitakuwa nauliza wazazi. Kama mimi napenda nifae shwa nitauliza wazazi. Kama mimi napenda nifae kila kitu naheshimu wenyewe wazazi wiko na niambie. Na musociété kwenye nilikomala mjamaa yenyewe kama mimi tunasomaka Biblia. Nilikuwa nataka nimeconduire, mimi naangalia eske wazazi yangu wananiambiaka hii na inanisaidia kwenye nimefikia. Haleluya. Alors, deuxième conseil yenye mimi napasha leta, ilikuwa conseil ya kwanza, le respect aux parents et les autorités en général. Kama hauheshimu wazazi utaisha mbaya na hautaréussir, utaenda chagua mbaya, maisha yako haitaendelea. Hakuna hapa mwenye anaweza niprouver kusema que mie mzazi iko nanituma niende nijimeconduire. Hapana. Hii étape yenye tuko mo ya jeunesse ndio yenye unapaswa fata conseil zenye wazazi wiko natupatia, parce que wanasema wazazi ndio Mungu yetu na ile pouvoir ya kubénir na kumaudire. Deuxième conseil nilisema hivi, Deuxième conseil yangu, éviter les mauvaises influences. Les mauvaises influences et tubakie trop vigilant. Ile saa biko nasema manger demain. Jeune fille, jeune garçon, musifanye tu urafiki hapa wa kukuwa na kusana kusana ele masere tuko bandu tuko hivi. Non. Évitez ça. Tu dois te donner, tu dois te doter une valeur. Si une jeune fille ça tulikuwa na komala mtu hautakuwa unanisegemea segemea hivi, hapana. Pa, il y avait des distances. Tukaweza ile banduku. Utakuwa na valeur yako yote, Serrite, kila mtu nikwambie Christine, kila mtu atakupa valeur yako. Mais ukanja permettre garçon iko na kusegemea segemea hivi. Oh, bafie wake wa kusegemea segemea hivi. Sababu pousser à vous me conduire. Alléluia.
Amen.
Ilikuwa juste deux conseils yenye niko nayo, mais niko na sept yengine ba conseil nitaileta prochainement. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Tupige mikono, tupige mikono tena. Basi tunashukuru, tukienda karibu mwisho, maana sasa tukwenda tutatoa kwanza sadaka mbele ya kupokea matangazo. Tutatoa sadaka. Ninakupa vyote, ninakupa vyote, vyote kwako Bwana Yesu, ninakupa, ninakupa vyote, ninakupa vyote, ninakupa vyote Bwana,
Nakupa, ninakupa vyote, ninakupa vyote, vyote kwako Bwana Yesu, ninakupa vyote,
oh, vyote kwako Bwana, kwako Bwana Yesu, ninakupa, ninakupa vyote Bwana, ninakupa vyote, ninakupa vyote, ninakupa vyote kwako, vyote kwako Bwana Yesu, ninakupa nyonso pona yo Nkolo,
ninakupa vyote, ninakupa vyote, vyote kwako Bwana Yesu, ninakupa nyonso pona yo, nyonso pona yo,
nyonso pona yo Nkolo, lelo na mpe, lelo na mpe silaka
lelo na si elaka nyonso poela,
tosalela nyonso pona yo Nkolo,
nyonso pona yo,
nyonso pona yo, nyonso pona lelo na mpe, lelo na mpe
nyonso pona yo, lelo na si elaka tosalela.
laka tosalela yo. Mungu bariki mali ambao wana wako wamekutolea. Bariki mahali ilitoka. Tunahitaji baraka yako uweze kubariki kila mtu ambaye ametia katika ndegea. Tunahitaji Bwana uweze kubariki hata wale ambao hawakupata siku nyingine uweze kupata, o Seigneur. Mungu mwenye uwezo, tunakuhitaji ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tutakaribisha mtangazaji, atakuja kwa ajili ya kuongoza kipindi hiki. Karibu.
Haleluya. Tunasema tena asante na tunashukuru kwa wote ambao tena wamepartisipe mkutano wetu ya leo, na tunasema Mungu aendelee kuwabariki. Na vile tunaendelea na matayarisho ya sorti yetu, hivi muda si mrefu mutapata date na mutasikia siku gani tutakuwa na sorti, maana matayarisho inaendelea. Haleluya.
Vile tunashukuru kwa wale ambao wametutayarishia chakula. Chakula ni mbele yetu, tutatumia chakula sisi sote na kwa umoja na katika mapendo. Hivi chakula kidogo ambacho mnaweza kitumia kwa umoja, Mungu anakizidisha na kinaongezeka kabisa. Hivi chakula inakuwa pale, inaweza onekana kidogo kwa macho yetu, lakini Mungu ataizidisha na tutashiba, tusiwe na shaka. Haleluya. Hivi tunaendelea na tunasema dimanche tuliwapatia na kusema kila mtu afanye research. Ukiwa na idea ya kusema nimeona nafasi ambapo tunaweza fanyia sortie, tuko tayari, waongozi wamejipanga sawasawa kwa kuwapokea. Hivi kama unakuwa na idea ya kusema sortie yetu inaomba tuipeleke tel part, tutakupokea na tutakusikiliza vizuri. Acha Mungu awabariki. Lakini waongozi wote tutabaki kisha ibada, tutakapomaliza ibada tutabaki na waongozi wote tukiendelea kupanga na kuendelea na vipindi vyetu vyote kama kawaida. Tusisahau priere yetu ya mercredi inaendelea kama kawaida, na Mungu awabariki.
Basi tunashukuru sana kwa matangazo katika siku ya leo. Tutapigia tena Yesu vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Basi tukiendelea akose, tutakuwa tukitumia mkate kidogo na wenye batakuwa na ulizo batakuwa biko aleta baulizo. Sio kama kwa mtu mwenye kuna ulizo katikati yetu, wakati tutakuwa tuko kula na tuko na mwenye kwa ulizo tuna répondre kuulizo yake. Amen eh? Amen eh? Haleluya. Okay. Basi kama una ulizo kule utakuwa tayari kwa kuweza kuuliza ulizo yako. Usikuje kule na ulizo wakati uko na ulizo, usikuje kule na ulizo kabisa. Tuko hapa juu ya kurépondre. Amen. Hakuna waulizo? Sijui kama protokoli tunapanga, tunaanja hivi mwanzo tu